Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Na muumbaji na Allah na yeye ana usikiaji wake, hafanani na yoyote katika kusikia kwake na kuona kwake. Sawa eh? Wakala taala, akasema tena Allah, walillahi alasmaul husna, Allah anayo majina mazuri, fad'uhu biha, muiteni kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, achaneni nao wale ambao wanasombotoa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaharibu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma kanu ya'maluna, kwa yale ambao wana sayujizauna, Allah atawalipa ma kanu ya'maluna, kwa yale ambao wanayafanya. Kuna watu wamekataa, akina Murjia hao, akina Murjia nani hao, makundi ya Kishia wamekataa kwamba Allah hana majina. Wapo wamekataa hawa. Hii taatili inatokana na neno muattala. Muattal pia ni katika makundi, miongoni mwa makundi ya Kishia, ni katika watu ambao wamekataa kwamba Allah hana majina wala hana sifa. Wapo watu wa design kama hiyo, na wapo wanapinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakasema kwamba anayo majina lakini sita tu, wakaweka si pale Ar-Rahman, Rahim, Al-Malik, Quddus, Salam, Al-Mu'min, kama hivyo basi yatosha haya. Wakachagua hayo wao. Allah anayo majina, asema mwenyewe anayo nini? Majina. Sisi tumefundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kwamba Allah anayo majina 99. Ametufundisha hivyo, sio kwamba ni yale tu. Sisi tumefundishwa yale kwa mujibu wa levo yetu, sisi tumefundishwa yale. Lakini ikiwa mtu ataendelea kusoma atagundua majina zaidi ya yale ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yapo mengi tu, sawa. Ndani ya Qur'ani tu Al-Hafidh bin Kathiri rahimahullahu ta'ala alayhi anasema kwamba kuna majina 1000 ndani ya Qur'ani tu. Sisi tunajua majina 99. Ukimwambia mtu hayo hajatufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wewe hujafaa kufundishwa yote. Tunafahamiana? Wala hakuna mtu labda amethibitisha kwamba ni hayo tu. Hapana. Yeye mwenyewe alikuwa akiomba, anaomba Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa laka, kama ni 99 tu. Kwa nini asema bikulli ismin huwa laka? Kwa kila jina lilokuwa lako. Si alikuwa ayataje tu, au sio? Samaita bihi nafsaka, umejiita wewe mwenyewe. Au anzaltahu fi kitabika, au teremsha kwenye kitabu chako, labda hicho kitabu mimi sijakiona, liko huko na kweli yapo kwenye Taurati, yapo kwenye Injili, yapo kwenye Zaburi, yapo. Sawa. Au istaatharta bihi fil ilmi alghaibi indaka, au kuna jina ulilichagulia ukaliweka kwenye elimu ya ghaibu, unaijua wewe, kwako wewe, uko kwako wewe, hatuyajui sisi, yapo kwako wewe, indaka, kwako wewe. Kwa Allah ni wapi? Si mbinguni? Si ndo anakokaa, au sio? Uko kwako wewe yapo kweli, yapo kwenye Lauhil Mahfudhi kuna majina 1000. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yote hayo anamuomba Allah subhanahu kwenye Lauhil Mahfudhi yako 1000 alivyosema ya Al-Hafidh bin Kathiri. Kwenye Zabur akasema yako 1000, kwenye Injili akasema yako 1000, kwenye Taurati yako 1000. Elfu ngapi hayo? Sasa sisi ni nasari, ndio maana tunakuwa 99. Hayo 99 hakuna mtu kahifadhi. Atutajie hapa alohifadhi. Yako wapi? Nani kahifadhi? Kama utapata labda matano. Au sio? Kama mtu atapata ni mangapi? Matano kama atafika. Kwa hiyo lazima tupewe hayo kwa sababu sisi ndio yanayotufaa. Tutafahamiana. Lakini Allah ameitwa majina mengi sana, na yeye mwenyewe amejiita majina mengi sana, ana majina mengi sana. Sawa eh? Anayo majina Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama nuthabbitu lahu kulli ismin wa sifati Twamthibitishia sisi kila jina na sifa warada fi kitabi au sunna, iliyopokewa kwenye kitabu au sunna, athabita, iliyothibiti, ala alwajhi alladhi yaliku bijalali rabbina, lakini twathibitisha kwa vile ambavyo yafanana na utukufu wa Mola wetu. Fanu'min, tuamini, bi annahu yasma'u, kwamba yeye asikia, wayubsiru, aona, wayatakallamu, asema, mata shaa, anapotaka, wa bima shaa, na kile anachotaka, wa annahu mustawi ala arshihi, na yeye ni mwenye kukaa kwenye arshi yake, istiwain, ukaaji ambao yaliku bihi, unafanana na yeye. Shekhe anasema amekaa kwenye arshi ukaaji unaofanana na yeye. Kwa hiyo ukiambiwa amekaa kwenye arshi ukauliza sasa amekaaje? Amekaa ukaaji unaofanana na yeye. Yeye mwenyewe amesema amekaa tu, hajasema nimekaa hivi, hajasema. Kwa hiyo usiulize swali ambalo yeye mwenyewe hajalisema. Unachotakiwa wewe cha kuchukua ni kile ambacho yeye mwenyewe amekisema. Tunaelewana? Amekaa ukaaji unaofanana. Hata sisi tunakaa ukaaji unaofanana na sisi wenyewe. Kila mmoja hapa kakaa ukaaji wake, au sio? Vile alivyo mwenyewe anakaa kwa mujibu wa dhati yake aliyokuwa nayo, na yeye anakaa Allah kwa mujibu wa dhati yake aliyokuwa nayo. Na Waislamu wote wa duniani wanakubaliana kwamba Allah anayo dhati. Tunakubaliana. Hakuna kitabu duniani kilichokuwa hakikubali kwamba Allah hana dhati. Hakuna kitabu hicho duniani, kuanzia Babu Majaa mpaka utafika Umdatu Saliki, wote tunakubaliana kwamba Allah anayo dhati. Tunafahamiana? Sasa kama anayo dhati, maana yake dhati ni nini? Dhati ni bodi. Ikoje sasa? Ajua yeye. Iko hivyo alivyo, kama anavyofanana na utukufu wake na ukubwa wake. Hajasema yeye kwamba mimi niko hivi, ametuonyesha tu baadhi ya mambo. Kwa hiyo tukubaliane nayo hayo hayo kwa mujibu wa vile alivyotuonyesha, tusimuulize, tusimkatalie, wala tusimtengenezee mfano. Huo ndio utaratibu jamani wa tauhidi. Ukianza kuanza kutafuta taawili, utafika siku utakataa kama walivyokataa Wafursi. Na wao walianza hivyo kutawili taawili, mwisho wa siku wakakataa kwamba hakuna kabisa huyo Mungu mwenyewe, hakuna. Sasa na sisi kama tutaendelea kukataa sifa za Allah, majina ya Allah, tutafika siku tutamkataa na yeye atakuwa hayupo. Tunaelewana? Kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Faidatun asma'ullah wa sifatihi tawqifi. Majina, qaida hii ni kaida inasema asma'ullah wa sifatihi, majina ya Allah na sifa zake tawqifia, ni mambo ya kusita, sio majina ya Allah. Hii kaida inatumika mpaka kwenye fikihi, mafahamiana eh? Mpaka kwenye fikihi kaida hii inatumika. Al-ibadatu huwa at-tawqifi, ibada ni jambo la kujizuia usifanye, hatta yarda dalil, mpaka ipatikane dalili, ndio ibada ilivyo. Al-aslu fil ibada at-tawqifi, asili katika ibada ni kwamba tumezakiwa tujizuie tusifanye. Tunafahamiana? Lakini al-aslu fil ashiya halal, asili kwenye vitu ni halali, tumetakiwa tutumie takachotumia, hata idha yarda dalila, mpaka ije dalili kuja kuharamisha, hichi hakifai, lakini kwa dalili tena ya wazi, sio dalili ya kubanabana. Ukiona we hukitaki, acha watu wale. Tunaelewana? Kaja ukatuambia maana yake huyu ana chapa ya mtu, maana aishi juu na chini. We hutaki, tulia, waache watakao wale, kwa sababu hivi vitu vimehalalishwa kiasili, vimehalalishwa mpaka ije dalili ya wazi ionyeshe hichi hakifai, hichi hakifai. Lakini ikiwa haijaja, vyote halali. Lakini asili katika ibada hutakiwi kufanya mpaka ije dalili ikwambie nenda ukaswali.
Na hivyo ukiswali utaswali hivi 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 hivi, nenda ukafunge, na hivyo ukifunga utafunga hivi hivi hivi. Ibada uliokuwa hujaambiwa usende kufanya. Nafahamiana? Sasa utaangalia ibada zenu huko mitaani mlizokuwa nazo, eh? Umeambiwa ufanye? Ah, mimi sijaambiwa mfanye, lakini kuna ubaya gani? Ubaya ni uko kutokuambiwa usifanye, ufanye. Kwa kuwa hujaambiwa ufanye, ukifanya ndio vibaya. Tunaelewana? Kwa hiyo ni tauqifia. Haya majina na sifa za Allah ni vitu ambavyo havitakiwi kusemwa semwa ovyo ovyo hadi kupatikane dalili. Ai, maana yake la nusamma rabbuna au rabbana, hatumwiti mola wetu illa bima samma bihi nafsahu, isipokuwa vile alivyojiita mwenyewe, ndo dalili hiyo, au sammahu rasuluhu, au amemuita mtume wake, hiyo ndo dalili. Wala nusifuhu, wala hatumsifu illa bima wasafa bihi nafsahu, isipokuwa alivyojisifu yeye mwenyewe, au wasafahu rasuluhu, au alivyosifiwa na mtume wake. Kwa hiyo tukipata dalili mtume amemuita hivi, tutamuita hivyo hivyo. Tukipata dalili Allah amejiita hivi, tutamuita hivyo hivyo. Hatujapata hatumuiti, hatujapata hatumsifu, mpaka tupate dalili ya kumsifu kwa hiyo sifa hiyo. Sawa? Kwa hiyo usije ukajaribu kumsifu Allah kwa sifa ambayo yeye mwenyewe hajajisifu au yeye mwenyewe mtume wake hajamsifu, ni kosa, kwa sababu haturuhusiwi. Ndiyo maana ya tauqifia. Faidatun, faida nyingine, asmaullah wa sifatihi, majina ya Allah na sifa zake, tankasimu ila kismain, agawika vigawanyo viwili. Mayajuzu itlaqihi ala ghairi llahi, viko ambavyo majina ambayo yanajuzu moja kwa moja kuitwa asiyekuwa Allah. Na moja ena haya, asema majina ya Allah yamegawika katika sehemu mbili. Nambari moja, ma yale ambayo la yaliku la yutlaqu, hayajaachiliwa illa ala Allahi wahdahu, isipokuwa kwa Allah peke yake. Hayo majina hayajaachiliwa kwa yoyote ya kuitwa isipokuwa aitwa Allah tu peke yake. Mathalan, mfano Allahu, hilo jina hilo aitwa yeye tu. Arrahman, hilo aitwa yeye tu. Alifun, Arrabbu, sawa, Arrabbu bil alfi wal lami, sawa, bil alfi wal lami, ikitiwa alifu na lam fi rabbu, hiyo ni Allah peke yake. Lakini ikiwa haina alifu na lam, aweza itwa mwingine. Ikiwa ni rabbu, rabbu anaweza akaitwa mwingine. Lakini ikitiwa alifu na lam ukaja kumwita ya rabbu, hicho hatakiwi. Iwe ukimwita haina alifu na lam. Na ndio maana hata bwana mwenye nyumba anaitwa Rabbul Bait, au sio? Anaitwa Rabbul Bait. Lakini usije ukamwita mwanadamu ukatia alifu na lam kwenye hili neno Rabbu. Kwa ufupi ni katika majina ambayo hayatakiwi kuitwa Allah subhanahu, kuitwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu. Yako na mengine, sio haya tu, yako na mengine. Kwa mfano Jabbar, sawa, Kahar, hayo yote ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafahamiana eh? Yako na mengine. Nambari mbili, ma yajuzu itlaqihi, yale ambayo inafaa moja kwa moja ala ghairi llahi, kuitwa mwingine asiyekuwa Allah. Mathalan, mfano Rahim, kamwita mtu Rahim, hilo inafaa kumwita asiyekuwa Allah. Malik, Malik, lakini isiwe Malik, iwe Malik, sawa. Ikiwa Malik haikubaliki, iwe ni Malik. Aziz unaweza kumwita mtu, Karim unaweza kumwita mtu, lakini hata haya ni vizuri ukafanya idhafa. Haya ambayo yameruhusiwa ni vizuri ukafanya nini? Idhafa. Idhafa ni ile kutia abdu.
Abdu Rahim, Abdu Malik, sawa, Abdu Al-Aziz, sawa, ili kuondosha zile shubha shubha, kwa sababu watu wanaweza wakaja wakazoea tena ikawa ndo Aziz Aziz Aziz. Siku nyingine akaja akasafiri kwenye nchi za watu huko, wakaanza kumtilia mashaka mashaka, kwa nini aitwa Aziz? Nategemea watu wanafahamu vipi? Kwa hiyo kwa ufupi ni bora ufanye idhafa, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, sawa, Abdul Aziz, hayo ndio majina. Faidatun ukhra, faida nyingine anasema ankara almushrikuna ba'd asma'illah, wamekataa washirikina baadhi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathala, mfano Arrahman, neno Rahman, jina Rahman washirikina wamelikataa. Si wale tuliowataja jamani, washirikina hawa ni Makuraish ndio wanakusudiwa, ndio wamekataa jina la Allah hili Arrahman, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah, wahum bidhikri rahman hum kafirun. Kuhusiana na jina Rahmani wao wanakataa, sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwaambia kuhusiana na Rahman, basi lazima watampinga. Ma Rahman, mara wanamuuliza ma Rahman, ma huwa Rahman, wanamuuliza maswala, Arrahmani ndio nini? Wao wanajua Allah tu na ndio wanalolikubali ni hilo tu basi. Na wakifiwa na jambo wanamwita Allah, lakini wanalojua wao kwamba sisi hatukubali jina lolote isipokuwa Allah tu. Hayo mengine Muhammad umealeta wewe. Yani alimradi tu watengeneze ule upinzani waliokuwa nao dhidi yake. Wakala taala, akasema tena Allah, wahum yakfuruna birrahman, na hawa wanampinga Rahman. Qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Sema Muhammad, waambie hakuna yoyote ambaye anaweza kusimamia ulimwengu huu kwa kupanga vitu vyote vinavyohusu ulimwenguni isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi tawakkaltu, kwake nategemea, wa ilayhi matabi, na kwake yeye ndio watu wanatakiwa kurudia wote. Wa amma aljahmiya, ama jahamia wao, walmu'tazila na mu'tazila, wal ash'ariyya na ash'ariyya, wal maturudiya na maturudiya, wal ibadhiya na ibadhiya. Jamani, samanini kidogo ndio twasoma. Hey. Ibadhiya, ibadhi ni kundi jamani, katika makundi ya Kishia. Tunafahamiana? Si hawa ibadhi tulionao mtuswali nao Hawa si ibadhi hao. Sawa? Hawa maibadhi yao, mtu ajitizama, akitizama ngozi yake ajiona mimi mweupe mweupe, basi tabidi niwe ibadhi. Tena mtu mweupe akiswali hafungi mikono Hawa wala hawa sio ibadhi. Au mwingine ana pua refu, amewekwa pua hii, nikifunga mikono nitakuwa sikai uzuri, sifunge mikono maana wanachi. Hawa si ibadhi. Kuna uibadhi wa umu mitaani mitaani, kisha kuna uibadhi itikadi. Uibadhi itikadi, tukija tukisoma al-firaq, al-farqu baina al-firaq, tukiangalia makundi tutakuja kuona ibadhi hasa ni nani, mashia ni nani. Miongoni mwa watu ambao wanatuona sisi kama ni makafiri ni ibadhi. Unaelewana? Ni ibadhi wanatuona sisi ni makafiri. Kwa nini wanatuona ni makafiri? Kwa huku kuthibitisha sifa za Allah. Sisi tumesoma sifa za Allah hapa nyuma. Kwa hivi kuthibitisha sifa za Allah, sisi wanatuita makafiri kwamba twathibitisha sifa za Allah, na kwa kuwa twathibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema ndo tunamfananisha. Kwa lugha nyingine wanatuita mujassimun. Sijui mnalijua hili jina hili. Wanatuita nani? Mujassimun. Mujassimun na manake ni watu ambao wanamtengenezea Allah kiwiliwili, wanasema Allah ana kiwiliwili. Tunaelewana? Kwa nini? Kwa kule kukubali aliposema kwamba ashuka tukakubali, aliposema kwamba ana mikono tukakubali, Aliposema kakaa tukakubali. Tunaelewana? Kwa kitendo hiki wanatuambia sisi tunamtengenezea Allah kiwiliwili. Maibadhi. Mwanzishi wa dhehebu lake Abdullah bin Ibadhi, yeye alikuja akaacha huo msimamo, lakini wanafunzi bado wanaendelea. Kama huyu Ash'aria, Abu Hasan al-Ash'ari, yeye mwanzilishi wa msimamo alifika mahala akakanuka msimamo wake na akarudi, lakini bado wanafunzi wamebakia. Na wenyewe ukiwauliza sasa, bahati mbaya ilipokuja kutokezea ndugu zetu na wao hawa na wao wakacheza ngoma isiyowahusu, wakajiona washaingia tu. Unajua wameingia ingia vipi? Wameingia hapa kwamba sisi na wao tunapingana kwenye ibada hizi za kuzuazua, tunapingana. Sasa wakaona kwamba wakati hawa wapingana kwenye ibada hizi za kuzuazua, basi mpaka kwenye tauhidi tutaungana na hawa sisi ili tuendelee kuwapinga na wao hawa. Tunafahamiana? Lakini mwanzo tauhidi yao ilikuwa kama yetu. Sisi ndo walimu wetu wametusomesha, tumesoma kwao, twajua nini walitusomesha. Lakini sasa ndo hakuna jinsi, dhehebu lao lishawapelekea wageuke, wamegeuka. Sasa ukiwakuta watakwambia sisi kwenye ibada, kwenye fikhi, msimamo wetu Shafiia, sawa, lakini kwenye tauhidi Ash'aria. Na ukimuuliza atakwambia Ash'aria ndiyo Ahlusunna wal Jamaa kwenye tauhidi, Shafiia ndio Ahlusunna wal Jamaa kwenye fikihi. Kwa hiyo wao ni wao tu ndo Ahlusunna wal Jamaa kwenye tauhidi na kwenye fikihi. Hiki ndio kilichowapata hawa ndugu zetu, kama vile watoto vile. Madhali mimi na wewe tushagombana, basi nitatafuta adui yako yote, hata kama mie hatuelewani, lakini nimfanye rafiki ili tuendelee kukupinga wewe. Tunafahamiana? Kwa hiyo kwa sababu ya kukubali hizi sifa, hawa ndo wanatuona sisi si Waislamu. Na ibadhi kama ibadhi haswali nyuma ya mtu asiyekuwa ibadhi. Si hawa wanaoacha mikono, narudia, hawa sio ibadhi itikadi. Na ndio maana watu wanajenga misikiti yao. Ukitembea hapa Unguja sasa hivi misikiti ya ibadhi chungu mzima. Kwa sababu gani? Hawataki kuswali nyuma ya mtu asiyekuwa ibadhi. Maana kwa mujibu itikadi yao sisi si Waislamu. Sawa? Sheikh sasa naye hapa ndo anawataja, na hawa ndio walimsumbua sana pale Saudia wakati wa kuikomboa Saudia kutoka kwenye mikono ya ushirikina. Muhammad Abdul Wahhabi huyu alipata shida sana kwa hawa Mashia na maibadhi, na ndiyo maana ukimtaja huyu kwa watu hawa watatamani watapike. Na wapangaji hasa wa ili jina Wahabia si hawa ndugu zetu, ni hawa Mashia na maibadhi ndio wapangaji wa ili jina. Sasa kwa kuona wao ndio wapingana na yeye na si na wameingia mawahabi. Allah akbar. Si hatujasoma historia hapa. Tunasoma historia ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatujasoma historia ya makundi hasa yakoje, makundi hasa ya dini hatujasoma. Tunatakiwa tusome, tunatakiwa tusome. Naam. Wanasema wal ibadhiya, na hao maibadhi, faqad ghayyaru wa harrafu, wamebadilisha na wakageuza, fi asma'illah, kwenye majina ya Allah, wa sifatihi, na sifa zake. Kullu firqatin bihasbiha, kila kundi kwa mujibu wa vile walivyogeuza wenyewe wamegeuza. Kila watu wamegeuza wenyewe walivyogeuza. Hawa maibadhi na mashia wamegeuza sifa hizi kwa za kuthibitisha Allah kwamba labda aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam tutamuona Mola wetu siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hayo maneno, tena hadithi ni sahihi. Tutamuona Mola wetu siku ya Kiyama kama ambavyo waona mwezi. Wao wanasema hapana, hapana. Tena mtu anapiga hapa kwamba wewe umekufuru, subhanallah.
Shekhe wetu Shekhe wetu almarhum anajipiga hapa kwa nguvu kubwa, umekufuru. Tena anakwambia Allah hana upumbavu huo, ukamuone. Ye mtu akiwa hataki kumuona sawa, au sio? Sisi tunataka tufanye nini? Tumuone. Amesema Rasulullah, mutamuona. Tena kila mmoja atamuona kama mwezi. Kila mwezi si anaona, kila mtu mwezi si anaona pale alipo, si ndio? Ndivyo mtakavyomuona. Hakuna muzahama, sogea huko na mimi nitazame. Ulipokaa utamuona hapo hapo. Sasa hapa ndio ujue ya kwamba Allah ni mkubwa. Tunaelewana? Kwa nini mwezi tunauona, kila mtu anauona? Kwa sababu gani? Mkubwa. Anakupa ushahidi mtu anakuambia Allah amesema la tudrikuhu al-absar, hadiriki na macho. Sasa wanasema utamuona wakati macho hayawezi kumdiriki. Unajua maana ya kudiriki na kuona? Mtume amesema satarauna, hajasema la tudirikuna. Hadi uweze kutofautisha nini maana ya kuona na kudiriki. Kwa Kiswahili uweze kutofautisha. Hakuna tofauti kudiriki na kuona, ipo? Jamani Waswahili nyie, kudiriki ni vipi? Ukipata kitu. Sema kupata kitu kwa lugha ya kwao hiyo, Kila mtu na lugha ya kwao, kila mtu aseme lugha ya kwao. Haya, kudiriki mwingine lugha ya kwenu
Ukiweza kitu.
ukiweza. Wasikia lugha hizo, Lahaja hizo za Kiswahili. Sawa? Mimi kwetu lugha ya kwetu naona nimeisahau. Lakini lugha tu ninayoijua, kudiriki kitu maana yake ni kuwa na uwezo wa kukishika kila mahali. Tunafahamiana? Ukakizunguruka kila upande, ukawa na uwezo wa kukiona kila upande. Huko ndo kukidiriki kitu. Kwa hiyo akisema hadiriki na macho, kweli, maana wewe utakapoona utaona hapo hapo, huwezi kuona sehemu nyingine alivyo. Tunafahamiana? Lakini utajua ni yule. Kama unavyouona mwezi, waona ule, lakini unaudiriki wote mwezi kuona. Mwezi ni mkubwa. Mwezi ni mkubwa kuliko dunia. Tunaelewana? Sayari ya kamari ni kubwa kuliko dunia. Sayari ya shemsi ni kubwa kuliko dunia. Naelewana? Kwa hiyo amesema tutamuona. Wao wanasema hapana, huwezi kumuona. Allah si tunamuomba tujalie tumuone. Akasema tena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashuka Mola wetu kila ikifika usiku wa saa 6. Ashuka. Pinga pinga la usiku anashuka na kuuliza nani ana shida nimsaidie. Wao wanasema hashuki chochote. Ukisema ashuka na wewe unashuka mtafanana. Yeye hashuki, zinashuka rehma zake, wanatoa taawili. Sawa? Shekhe, ambacho kitu ambacho ametukataza tusilete nini? Taawili. Tukubali kama alivyosema. Tunafahamiana? Kwa sababu Allah mwenyewe amesema innahu ala kulli shay'in qadir, kila kitu waweza. Sasa kama ukisema kwamba hiyo haiwezekani, maana yake ni kwamba kuna vitu vingine hawezi. Sawa? Kwa hiyo sifa zile zote ambazo Allah amejithibitishia, tukimthibitishia ndipo hapa ugomvi wetu unapatikana. Wanatuona sisi ni makafiri, tunamtukana Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunawaona hivyo hivyo. Na ndiyo maana mijadala tushaika sana, lakini haikufikia malengo. Kwa hiyo tumeacha kwa sasa, hatuna haja tena ya mijadala. Sawa eh? Qala Allah Ta'ala, Allah anasema inna rabbaka huwa yafsilu bainakum yawm alqiyama, Allah ndiye atakaye kuja kupambanua siku ya kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, kwa yale ambayo walikuwa wanakhtalifiana, atakuja atafafanua Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tauhidi rabiun, nambari 4, tauhidi almutabaa, tauhidi ya ufuataji. Baadhi ya vitabu vimeweka tauhidi nambari 3, sawa eh? Lakini shekhe hapa yeye ameweka nambari 4, tauhidi almutabaa, ufuataji, kumpwekesha Allah katika ufuataji. Allah ameweka sehemu moja tu ya kufuatwa, hajaweka sehemu nyingine. Sasa utakapomfuata yule aliyemweka yeye tu, hapa ndiyo unaambiwa umempwekesha Allah katika kufuata. Nafahamiana? Na ukifuata na yule na yule na yule, utaambiwa umemshirikisha Allah katika kufuata, kwa kile kitendo cha kufuata wale ambao Allah hajaamrisha wafuatwe. Tayari eh? Qala Allahu Ta'ala, Allah amesema, kul, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, kama mwampenda Allah, fattabi'uni, asema Mtume, nifuateni mimi. Huyo ndo wa kufuatwa. Kwa hiyo ukimfuata yeye tu ndo umempwekesha Allah kwa kumfuata Mtume. Ukifuata na wengine wakakupangia ibada, taratibu za ibada, sheria na hukumu, taratibu za maisha, hao umewafuata na wao, hao umemshirikisha Allah na hao kwa kile kitendo cha kuwafuata. Mkinifuata mimi, Allah asema Rasulullah, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Mahaba ya Allah yamewekewa sharti, sharti yake ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na madhambi zenu atakusameheni. Wallahu ghafurun rahim, na Allah yeye ndiye msamehevu na ndio mrehemevu. Kurehemu ni kazi yake na kusamehe ni kazi yake, lakini kurehemu kwake na kusamehe kwake kuna masharti ya kumfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukiwafuata wengine, ina maana wewe hutaki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, waambie, atiu Allah wa rasul, mtiini Allah na mtume wake. Hawa tu ndo wanaofaa kutiiwa. Mkitii wengine mmemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallaw, mukikengeuka mkapinga, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, mtakuwa makafiri na Allah subhanahu wa ta'ala hapendi makafiri. Kwa maana kwamba yule ambaye atakuwa hajamfuata Allah subhanahu wa ta'ala, hajamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekosa mapenzi ya Allah kwa sababu atakuwa kafiri, na Allah hapendi makafiri. Tunaelewana sijui? Tufahamu vizuri haya maneno yalivyokaa, eh? Asema kul, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, kama mwampenda Allah nifuateni mimi. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu. Wallahu ghafurun rahim, Allah ni msamehevu na ni mrehemevu. Kwa hiyo ikiwa wataka mapenzi ya Allah umfuate Mtume, sawa? Na kumpenda Allah ndiyo kumpenda Mtume. Tunafahamiana? Kumpenda Allah ndiyo kumpenda Mtume, na mapenzi ya Mtume yamo kwenye ufuataji. Sio kila mmoja atengeneze mapenzi yake dhidi ya Mtume. Sisi twampenda Mtume, tutampenda kwa kufanya hivi, sisi tutampenda kwa kufanya hivi. Mapenzi ya Mtume ni moja tu, kumfuata basi. Hapo ndipo yapo mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si kama vile tunavyosema sie, ampendaye Mtume ainuke asimame, kifua kiungurume, miguu iteteme. Kunguruma kifua na kutetema miguu, haya hayajawekwa kwamba ni mapenzi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume yeye hajanguruma kifua wala hajatetema miguu. Sawa? Yeye alitetema mikono kwa kuchukua panga akapiga makafiri. Unafahamiana? Kifua chake kiliunguruma kwa kusoma Qur'ani na kulia kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa kuimba. Mapenzi ya Mtume yako hapo. Mpenda Allah ndio umempenda Mtume. Mapenzi ya Mtume yapo hapo kwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah akasema, qul atii'u Allah, waambie hao mtiini Allah wa rasula, na Mtume. Fa in tawallau, mukiacha kumtii Allah na mtume wake, Ndio mmeacha mapenzi ya Allah, mmeacha kupendwa na Allah na mtume wake. Fa inna Allaha la yuhibbul kafirina, mtakuwa makafiri kwa kutokumpenda Allah, kwa kutokumfuata mtume, na Allah hapendi makafiri, atakuchukieni. Ni kosa kubwa kuto kumfuata mtume ukawafuata wengine wasiokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. La yu'tabaru man huwa, hazingatiwi ni nani uliyemfuata, hazingatiwi. Madhali siyo mtume, hatakiwi kufuatwa. Anaofuatwa ni mtume peke yake. Wakala taala, akasema tena Allah, wama atakum rasulu fakhudhuhu, alichokupeni mtume acheni. Wama nahakum anhu fantahu, alichokukatazeni, alichokupeni mtume chukueni, alichokukatazeni acheni. Wattaqullaha, mwogopeni Allah. Hayo maneno ni makali sana. Hayo maneno jamani ni makali. Unaposoma kuna baadhi ya maneno hadi upige breki utulie kwanza, kisha ujihesabu. Maana sisi ni watu, sawa? Sisi ni watu, ni binadamu, tuna kesi tele. Kwa hiyo hadi piga breki kwanza utulie. Alichokupeni mtume chukueni, alichokuwa hajakupeni msichukue, hata ukakikuta cha garagara. Tunaelewana? Hadi ufahamu vizuri. Alichokupeni mtume chukueni. Unapozungumza kifikihi, neno ukilipeleka mbele watakiwa ulirudishe na nyuma, likija nyuma ulipeleke na mbele. Asema Allah, alichokupeni mtume chukueni, alichokuwa hajakupeni msichukue. Kabla hujakufika kwenye kukatazwa kwanza, hapa hapa kwanza, ametupa mtume, hajatupa mtume, basi hatuwezi kuchukua. Lakini ndo kipo hichi hapa kishafika, hatuwezi kuchukua. Wewe kwako unakubali? Nyumbani kwako unakubali? Umeweka pesa, nyingine ziko kwenye draw, nyingine ziko juu ya meza, nyingine umeziangusha ukumbini pale. Alafu mtoto wako anakuja anachukua anaenda kutumia tu. Mimi umeona zimezagaa, au sio? Sawa, umeona zimezagaa, umeambiwa uchukue. Unakubali? Na wakati mwingine unatega kusudi, unataka kujua nani mtoto mzuri, nani mtoto mbaya. Mtoto mzuri ataziokota, baba pesa umeziangusha pale, hizi hapa. Utajua huyu mtoto mzuri. Tunaelewana? Lakini mtoto baya litazichukua zote. Mtoto baya zitakuja mpaka kwenye mifuko. Mnafahamiana? Ndio watoto wabaya walivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kashatuambia, nilichokuwa sijakupeni msichukue. Sasa tunatafuta mpaka mifukoni, kwani humu vipi humu? Kwani humu vipi? Mbona haya tulioamrishwa hatujayamaliza bado? Yaani tena tunatengeneza na mengine. Tunaelewana? Wa nahakum anhu fantahu. Sasa tunakuja kwenye katazo sasa. Amri imeisha kwenye katazo, alichokukatazeni sasa acheni. Sasa hapa ndio mbaya zaidi, kwamba hakutupa kitu hicho, lakini badala yake ametukataza msichukue. Hapa ndio hatari zaidi. Mafahamiana? Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum bil muhdathati al umuri. Ametumia neno iyyakum, neno iya, hili neno ni hatari. Likija neno hili basi mwisho wake kinachofuata ni adhabu, na ndio maana akasema iyyakum bil muhdathati umuri, jilazimisheni kwa nguvu zozote kuachana na vitu ambavyo watu watatengeneza tengeneza. Najua watatengeneza, najua watatengeneza, lakini jilazimisheni kuachana navyo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu vyote hivyo watakavyovitengeneza watu hivyo vitakuwa vipya. Mimi sijaleta, sijaleta, na sio kuwa sijaleta tu, na kukatazeni pia muache, msichukue. Kwa hiyo hajaleta alafu ametukataza tusichukue. Sawa? Wa inna kulla bid'atin dhalala, na kila vipya watakavyovizua watu hivyo hivyo vitakuwa ni upotevu. Wa kulla dhalalatin finnar, unaona mwisho hiyo eh? Na kila upotevu watu ajiandae kwamba umeshika upotevu utakwenda motoni.
Utakwenda motoni kwa sababu ndani ya vitu vya kuzuazua ndani yake kunapatikana shirki, na shirki Allah amesema hasamehe. Anasamehe madhambi mengine yote unayojua wewe, lakini shirki hasamehe. Ukifa na dhambi ya shirki Allah hasamehe, amekataa moja kwa moja. Kwa hiyo Mtume ametukataza kwa kuwa twapenda na zapendeka, ni nzuri, zavutia kidogo, au sio? Tukajaribu kupambanua pambanua, kuvua vua kidogo, Manake kweli, lakini ziko nyingine nzuri alizozikataza yeye zile mbaya, au sio? Sawa. Haya basi tuonyesheni hizo mbaya na nzuri ili tuweze kupambanua. Kwa hiyo tupate zile mbaya, tupate na zile nzuri, alafu tujue kupambanua. Tuache mbaya tuchukue nzuri, au sio? Lakini ninazozijua mimi takriban zote ni nzuri, hakuna mbaya hata moja. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu amesema kwamba kullu bid'atin dalala, bid'a zote zitakuwa ni upotevu. Wa in ra'aha an-nasu hasana, hata kama watu wataiona kuwa ni nzuri, na kweli ni nzuri, kwa uzuri ni nzuri, wala hazipingiki, ni nzuri, zavutia, au sio? Zapendeza, zasisimua. Nyingine kunapatikana na mchele mchele kidogo. Sasa mbaya vipi? Ni nzuri. Sasa na uzuri wake, kwa kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameshatukataza, maana yake ni kwamba hicho kitu hakifai. Hicho kitu hakifai, kitakuwa kizuri kwenye macho yenu nyinyi, lakini kwa Allah atakichukia, kwa sababu mmafanya vitu ambavyo hajakuamrisheni kufanya. Kwa asema Allah, acheni ambacho amekukatazeni mtume wenu, wattaqullaha, muogopeni Allah, inna Allaha shadidul iqab, Allah ni mkali sana wa kuadhibu, ana adhabu kali sana Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba atakaye kwenda kinyume na haya maelekezo Allah atamuadhibu. Ndio maana yake. Muogope Allah, uachane na vile vitu vya kuzuazua, vya kutengeneza tengeneza mitaani. Allah atakuadhibu, na akikuadhibu ni mkali wa kuadhibu. Sawa? Wakala taala, akasema tena Allah, wa man yushakkiki rasula, yule ambaye atakwenda kinyume na mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kwamba kashabainikiwa upambanuzi hasa ni upi, wayattabi'i ghaira sabilil mu'minina, akafuata njia ambayo waumini hawatakiwi kupita. Waumini wana njia zao, kuna njia nyingine hawatakiwi kupita waumini. Njia ambazo waumini hawatakiwi kupita ni kuchukua ibada kwa asiye kuwa Allah, kuchukua taratibu za ibada kwa asiye kuwa Allah, kuchukua sheria na hukumu kwa asiye kuwa Allah, kuchukua taratibu za maisha kwa asiye kuwa Allah. Hii ndio njia ya waumini. Wasipite huku, wapite wapi? Wapite kwa Allah. Ibada zao, taratibu zao za ibada, sheria zao, hukumu zao, taratibu zao za maisha, kuomba kwao, kutegemea kwao, kupenda kwao, kila kitu chao wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio njia ya waumini. Lakini ukipita upande wa pili, hiyo njia hiyo waumini wamezuiwa, no entry. Ukiambiwa huko hakuna njia, ukipita usije ukauliza kwa nini umenikamata na umesema huku nisipite, huku umenikamata, kwa nini umenikamata wakati hii ni njia natakiwa kupita mimi? Kwa sababu ulishazuiwa tokea kule nyuma kwamba hapa usipite. Tena umeambiwa usipite hapa, umepewa sehemu nyingine ya kupita. Maana kama ikiwa umeambiwa usipite halafu ukupewa sehemu nyingine ya kupita, inawezekana ukapita ukawa wewe una sababu. Lakini Allah ametuzuia njia hii tusipite, ametuwekea njia nyingine ya kupita. Tunaelewana? Kila alichotuzuia Allah ametuwekea njia ya kupita. Hichi msichukue, chukueni hichi. Kama kile ukikitazama. Tunafahamiana? Njia hii usipite, pita hii. Ndio utaratibu wake Allah alivyo. Sio kwamba anakulazimisha tu usipite huku, usipite huku, mpite wapi utajijua mwenyewe. Hafanyi hivyo yeye. Akiwa atafanya hivyo atakuwa dikteta, na Allah sio dikteta.
Na wewe utapinga na utakuwa huna kosa. Kama yule jamaa yetu wa upande wa pili huko, kaenda kabaua sehemu pameandikwa usibaue. Yeye kaenda kabaua pale pale. Askari akamjia, ambia wewe unabaua hapa, hujui kusoma? Akamwambia najua. Haya, huoni? Naona. Mbona unabaua hapa? Hey, nabaua kusudi. Akataka kumkamata sasa, akamwambia ukinikamata nakutia mkojo. Subiri nibaue mpaka nimalize. Sasa mkojo unatoka, utamkamata mtu. Akamwacha kabao mpaka akamaliza. Akamkamata akampeleka polisi. Huyu bwana amemkamata pale pameandikwa usibaue, yeye anabaua. Akaulizwa vipi? Asema yeye nimebaua. Sasa kwa nini wabaua? Asema nimebaua kusudi. Basi tunakufunga. Kunifunga hamwezi kunifunga wala kunipiga faini, kwa sababu nyinyi ndio mliokosea. Maana nyinyi mnaandika usibaue tu. Ungeandika usibaue hapa, kabaue pahali fulani. Lakini usema usibaue tu, mimi nina mkojo, mfanye vipi? Na siku nyingine nikiona mkojo nitabaua pale pale. Kwa ilibidi wajenge choo. Sasa mtabaua hapa. Ndio utaratibu wa Allah alivyo. Ametuzuia hivyo vitu tusifanye, katuwekea vitu vya kufanya. Kwa hiyo usitengeneze vingine vilivyokuwa hujaambiwa ufanye, ni kosa. Sawa? Kwa hiyo ukimwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafata njia wengine wasiokuwa waumini, basi sisi tunamwacha, nuwallihi ma tawalla, Allah atamwachia aende huko huko alikotaka mwenyewe, tutamuelekeza huko huko. Kama we ni muombaji mizimu utafanikiwa, wallahi utafanikiwa huko kwenye mizimu yako, utakuwa tajiri, kila utakachokitaka utapata. Kama we ni muombaji makaburi utapata huko huko. Sio kasema basi kama Allah hapendi mbona anapata? Ashasema nuwalihi, twamwacha huko huko. Ile nuwalihi ni vipi? Nuwalihi manake tunamwacha huko huko, na tunamwacha kwa kumpa mafanikio kule kule aliko. Kwa sababu kama wewe unaabudia makaburi kisha kila unachokiomba hupati, utaendelea? Utaacha. Kama unaenda ukiomba mizimuni, kila unachoomba hupati, utaendelea? Utaacha. Lakini Allah anakuacha makusudi uendelee kuomba kule kwa kukupa vile vitu. Umeomba mtoto huyu, umeomba mali hizo, umeomba hichi hicho, kusudi ili uendelee kuona kwamba ninachokifanya sahihi na mzimu wangu una nguvu. Maana anakuacha hivi kwa sababu gani? Kwa sababu kashakubainishia wa kuombwa ni mimi tu, wa kukusudiwa ni mimi tu, wa kupendwa ni mimi tu, wa kupanga ibada ni mimi tu. Kashatuambia na tushajua, ubainifu umekuja, uko wazi. Sasa hutaki, basi yeye huko huko atakupa mambo yako huko huko. Na kama wewe umezoea kudhulumu dhulumu watu, atakupa huko huko, maana ashazuia watu wakidhulumiane. Huku kukupa anakupururia maksudi, anakuacha maksudi uendelee kufanya yale unayoyafanya, ili ukikutana naye kuna kitu atakaa kufanyia. Wajua nkipi? Anasema wanuslihi jahannama, tutamchoma katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Tunaelewana? Tutamchoma motoni, katika moto wa jahannam. Allah tukinge na moto wa jahannam. Maana mwenyewe anasema huo moto saat masira, makazi mabaya mno. Na ni kweli mabaya mno, ni makazi mabaya mno. Na washirikina kama tulivyosema, hawa ni washirikina, na washirikina hawasamehewi, hawatoki motoni. Na Muislamu aliyekuwa yuko sawa sawa hatakiwi kuwa na itikadi kwamba mie kama nitatiwa motoni si tatizo, si baadaye nitatoka. Muislamu wa sawa sawa hatakiwi kuwa na mazingira hayo. Muislamu wa sawa sawa hatakiwi kuwa na fikra hizo. Muislamu wa sawa sawa anatakiwa yeye apambane kwa nguvu zote, ajikinge na nini? Na moto. Tunaelewana jamani? Nafikiri tungeacha hapa. Au mnasemaje? Wa hadha, Sheikh anasema, na hii huwa ndiyo maana shahadatu anna Muhammadan rasulullah, Maana yake ndio hiyo. Haya tuliyopita nyuma ametuambia hii ndiyo maana yake shahada anna alla ilaha illa Allah. Unakataa wote wanaopanga ibada na unakubali mmoja tu. Unakataa wote wanaopanga taratibu za ibada, sheria na hukumu, na wanaopanga taratibu za maisha, unawakataa wote, unamkubali Allah. Na hapa kuwa wewe hakuna unayemsikiliza na kumfuata isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maana yake kule kusema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hiyo ndio maana yake. Ukiwa unasema haya maneno halafu na mwingine na yeye unamsikiliza, kakuletea ibada umechukua, kakuletea hichi utaratibu wa ibada umechukua, kakuletea hichi umechukua, maana yake ni kwamba unakwenda kinyume na maneno yake. Sawa jamani, tuwe makini kwa sababu ibada ziko nyingi sana, watu wanajitahidi kutengeneza na bado wanaendelea kutengeneza, nyingine zinaboreshwa. Kwa hiyo jitahidi kuhakikisha kwamba wewe unashikamana na zile zile tu ibada alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio uokovu sisi wetu sisi. Hapo ndio tutakwenda kufanikiwa. Allah tujalie twende kushikamana na hizo ibada ambazo yeye ametupa.